Hata sijui tutakunywa nini mume wangu, eh? Tangu alfajiri niko hapo, alafu angalia ninakosa maji.
Hawa sijui wanatupangia nini lakini hawa. Eh? Sijui wanatupangia nini serikali ya kaunti ino. Yaani maji safi pia ya kunywa twakosa katika mtaa wetu. Eh? Kwa wiki mara mbili na pia yakija machafu. Ah, hii serikali ya kaunti inatupangia nini ino lakini? Eh? Ah, balai.
Bala yenyewe, yani hawa viongozi tuliowachagua hawa hakuna chochote wanachokifanya, eh? Wakati walipokuwa wataka kura walituahidi kuwa shida zetu zote watazitatua. Haya, angalia sasa, kazi nkula mishahara bure tu huko waliko.
Wallahi mke wangu, hawa sijui wanatupangia nini hawa. Eh? Kama si kutupangia kutuua huku, sijui ni nini.
Nao mimi naona ni hayo hayo.
Watatuua hawa mwisho. Wallahi tena.
Wanalo walilofanya. Wacha mimi niende zangu ndani, alafu tuongea baadaye.
Sawa. Maji safi pia basi jamani. Ah. Tuliwapigia kura. Eh? Mtulete maendeleo. Hayo ndio maendeleo ambapo wananchi tunakosa maji safi ya kunywa. Ah. Tabu tu. Eh? Basi kwa nini watu wapige kura? Yaani tupige kura basi. Ah. Hii serikali ya kaunti bwana. Wewe Sadiki. Sadiki. Wewe Sadiki.
Na mzee.
Hivi wewe uliamua kwenye nyumba utaishi bure, si ndio?
Sio hivyo mzee, mambo yangu hajajipa, lakini nitakuondoa.
Wewe kijana mpumbavu sana wewe. Eh? Wewe kila siku mambo yako hayajipi wewe. Eh? Wewe utoke hapa nyumbani asubuhi urudi jioni, mambo yako hayajipi kila siku, si ndio? Hivi kwa mfano ungekuwa wewe alafu mimi nikuchengesha chengeshe hivi, wewe ungejisikiaje wewe? Ha?
Nakuelewa mzee, lakini vumilie kidogo tu. Wiki ijayo nitakupatia pesa zako zote za miezi mitatu.
Wewe utanipa kweli ama wazungumza tu, eh? Maisha yenyewe sasa yanakuwa magumu. Eh? Hali ngumu. Hebu angalia, njuzi tu tumpiga kura. Eh? Tumpitisha watu katika uongozi. Eh? Angalia hospitali zetu vile zilivyo. Hospitali mbovu, hakuna madaktari, eh? Hebu angalia hizi shule za chekechea. Walimu kidogo. Juzi tu tumpigia kura sisi, tukapisha viongozi watulete maendeleo. Angalia maji safi haya ya kunywa. Hamna lolote mtaani kwetu hapa. Eh? Alafu bado wanichengesha chengesha na kodi yangu tu wewe.
Nakubaliana nawe mzee, lakini pia ujue sisi wananchi tumezembea sana.
Sasa sisi twazembea vipi, eh? Twazembea vipi ile hali sisi tuliwapigia kura viongozi tukawapitisha watuletee maendeleo? Twazembea vipi sisi?
Hivi wajua kwamba zipo njia ambazo tunaweza kutumia ili kujihusisha katika uongozi wa kaunti ili kuweza kupata maendeleo katika wadi zetu?
Njia gani? Njia gani hizo?
Kitu cha kwanza, inafaa ufahamu kwamba katiba katika kipengele cha kwanza kimeweka mamlaka yote mikononi mwa wananchi. Hili linakupatia fursa wewe mwananchi kuweza kujihusisha na uongozi wa kaunti kupitia kuhudhuria mikutano ya chief baraza, mikutano ya bajeti, mikutano ya ushiriki wa umma na mikutano mengine ili kuwasilisha hoja zinazohusu maendeleo katika kaunti yetu.
Sadiki, unaongea pointi. Kwa hivyo una maana sisi wananchi tukijihusisha katika hii mikutano ya umma, huenda yale mambo yetu ambayo tunataka sisi huenda akatekelezwa.
Bila shaka mzee,
Sawa. Na hakuna njia nyingine labda?
ndiyo, zipo njia. Unaweza kuandika maombi kupitia petition ama memorandum kwa idara husika ili kuweza kupata huduma bora. Kwa mfano, kama suala la hali duni ya hospitali zetu, tunakusanyana kama wananchi, tunakaa chini na tunaandika petition kwa idara ya afya, mambo ambayo yanatupa lalama, kisha tunapeleka na tutapata kusaidika.
Sadiki, kwa hivyo tukikaa tukiandika petition, memorandum, tutasaidika.
Ndio hivyo mzee.
Sadiki, wallahi unitoa masikio taka. Asante kwa hilo.
Sasa
Kwa hivyo Yaani mimi nikitoka hapa nitakwenda kwa wazee wenzangu kule kwenye bao niwaeleze umuhimu wa hii mikutano hii.
Ndio.
Na pia tujaribu kuangalia kama tutakaa chini tuandike hizo petition na memorandum katika ile wizara ya maji, ile maji safi.
Naam.
Basi tuangalie kama hili swali litatatulika ama zitakuwa nakosea hapo Sadiki.
Uko sawa mzee?
Asante sana Sadiki.
Sasa pamoja mzee.
Wallahi unitoa masikio taka.
Sasa mzee, acha mimi nilikuwa ngoja nitakajitayarisha hapa.
Lakini uniambia wiki ngapi? Moja, kodi zangu.
Au usijali mzee.
Ati kodi zangu, kodi yangu.
Usijali mzee.
Wewe sema hivyo alafu Sadiki uzengue.
Ah, tuko pamoja mzee.
Kijana matata lakini leo nitoa masikio taka ukijana. Angejua wapi mimi kama tuzaandika barua sisi? Itabidi swali tulifanyie kazi. Ngoja mfunge funge hapo, mwanamke anatoka kidogo, akirudi sija akakuta pale bado mpachafu kaona balaa aftari ya iliki. Ah. Tabu.